ODM. Nikisema ODM nasema tuko tayari. ODM. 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 Our chair lady, our national chair lady of our party, Governor Gladys Wanga, chairman wa Turkana, Vice Chair, Secretary General, Madam Awita na Executive Director wote hamjambo. Nikisema Chungwa Nation nasema tukutane Mombasa. Chungwa Nation. Chungwa Nation. Jambo la kwanza, mimi nataka kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru nyinyi wote, wale watu ambao wamechaguliwa katika chama chetu ili wapeperushe bendera ya ODM katika uchaguzi ambayo inakuja. Mmefanya hivyo kwa sababu ya imani mko naye kwa chama chetu. Kama una imani kwa ODM, ungesimama kwa ODM, ungeenda kwa chama kingine, si namna hiyo? Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru nyinyi wote kwa kuonyesha imani kwa chama yetu ya ODM. Ya pili, nataka kuchukua nafasi hii kushukuru the National Election Coordinating Committee ambayo inaongozwa na Madam Awita na secretary wake Tairo kwa kazi nzuri wamefanya, kazi ambayo ilionekana wazi, uchaguzi ambaye kila mtu amepewa nafasi na aka participate na results zikatoka na kila mtu akaamini hiyo matokeo. Hiyo unasema hongera Madam Awita. Ya tatu, unajua kwa uchaguzi kuna mshindi na yule mtu ameshindwa. Sasa mimi naomba tukae pamoja sasa kama chama. Jana nilitembelewa na wengine ambayo walisema oh, hii imefanyika, hii imefanyika, hii imefanyika. Nikasema ulifanya appeal, msema bado. Na appeal pia iko na muda ya 36 hours, nimesikia kwa sheria ya ODM. So mimi naomba hii ni by election. Election yenyewe inakuja hapa mbele. Hii ni kuna hii ni nje tu ile ya kwanza naye. Friendly fire. Mpira yenyewe kikombe itachezwa 2027. Na imebaki tu mwaka mmoja na kadhalika. Kadhalika hiyo ni saa ya kampeni. Imebaki tu mwaka mmoja. Sasa watu sasa usiwe na hasira, usikasirike. Usikasirike, tuwe kwa chama ili tukue pamoja na mwaka ujao 2027 kila mtu atapata nafasi ya kung'ang'ana na vile anataka. Nafikiri tuende namna hiyo kama chama, si namna hiyo? Jambo la mwisho, naona wakunyamba huko huko nyuma. Jambo la pili na la mwisho kwa sababu ya muda. Vile mnajua chama chetu inaadhimisha miaka 20. Miaka 20 ambayo chama imekaa hapa duniani. Chama hii imefika miaka 20 kwa sababu ya uongozi bora wa Baba Raila Amolo Odinga. Ametunza hii chama, ametunza viongozi ya hii chama, amelea viongozi mpaka chama sasa imekuwa chama cha kitaifa. Na kama kuna mtu yeyote ako na ndoto yoyote, unajua ndoto inakujenga usiku na iko ingine ya mchana. Kama iko mtu yote iko na ndoto ya kwamba hii chama inaweza fifia saa yoyote, hiyo uko na ndoto nani ya mchana. Hii chama itakuwa chama kubwa zaidi kuliko vile iko sahihi. Hii chama, halo, hii chama ndio chama kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Mimi nimesema mara mingi, kuna vyama na kuna chama. Kuna vyama na kuna nini? Vyama viko vingi, lakini chama ni moja. Na chama ni gani? Chama ni gani? Hii ni chama watu hawajui historia yake. Hii chama iko na officials. Wale officials ambao wanasimamia hii chama kutoka mashinani mpaka hapa juu ufike kwa party leader ni watu 1.3 million people. Officials peke yake, sio membership, officials.
Wale wanaongoza chama officials wako na ofisi, wale wako na ofisi kutoka constituency kwa polling station level mpaka ufike kwa party leader Baba Raila Amolo Odinga ni watu 1.3 million people officials peke yake. Chama gani ako na officials kama hiyo hapa Kenya? Kuna chama iko na officials kama hiyo? Na membership, this is the party with the highest membership in Kenya. This is the best managed party in Kenya. Nataka kupongeza viongozi ambayo wana manage chama tukiongozwa na executive director yetu na director ya finance Mr. Kawino. Hii ndio chama ambayo hajawahi kuwa na audit query katika Kenya. Tumeongozwa kwa njia mzuri. Nataka kusema hivi sasa, chama hii, yule mtu ambaye iko na hiyo ndoto ati anaweza fifia aweke hii chama chini, tafadhali jani toka kwa hiyo ndoto. That is what they call in English wet dreams. Enda kwa bibi yako ufanye kazi. Fanye kazi. Tumeelewana? Ya pili, hii chama iko na mpango. Tunajua hii chama imetoka wapi, iko wapi na inaenda wapi. Tunajua. Na nimesema mara mingi, nilisema juzi Kisii, nikarudia hapa Narok. Hii chama ndio itaform serikali ya 2027. Watu wakinikisema hivyo wanafikiri mimi ni wazimu. Mtaona ikikuwa ya kwamba nani alijua sasa tutakuwa pale tuko? Nani alijua? Si watu walikuwa wamesema oh, sasa boma zimekwisha, ODM imekwisha, sasa tuko wapi? Si saa hii sasa ndio tuko ndani ya serikali kwa broad based government. Si Minister of Finance ni mtu ya ODM, Minister ya Energy ni mtu ya ODM, Minister ya Mining ni mtu ya ODM, Minister ya sijui ya Cooperative ni mtu ya ODM, sijui Minister ya Turkana ya Asal si ODM. Nani alijua ODM itafika hapo? Bana, usicheze na ODM. Usicheze na ODM. ODM unaweza chukua ushindi yao, lakini iko njia wanapata tu kama hii River Kuja iko Migori, wanaenda namna hiyo namna hiyo mpaka wanafika kwa bahari na wanakunywa hiyo maji bila wewe kujua. Bila wewe kujua. Usicheze na ODM. Na mimi nahakikishia wananchi ya ODM katika Kenya, ODM ndio itatengeneza serikali ama itakuwa kwa coalition ambayo itaform your government. ODM will never be opposition party again. Sasa, hello, hello, ODM, ODM. Mimi nauliza mwisho. Mimi nauliza mwisho. Unaweza linganisha ODM na DCP? Chama ambaye hujui kichwa ni wapi, mkia ni wapi, hujui inatoka wapi, ofisi yake iko wapi, kiongozi yake ni nani? Juzi nilisikia Rigathi akipiga sisi ati ODM iko na kikundi mbili. Kikundi wa kina Junet ambaye wanaongea mzuri na kikundi ya SG wanaongea mbaya. Bana sikia. Wewe una chama. Una kikundi ya kikabila kama ya Gema. Kwanza tengeneza chama. Ukitengeneza chama ndio utajua chama inaongozwa namna gani. So hiyo you are leading a tribal outfit in the name of a party. You are leading a tribal outfit in the name of a party. Can you form a party? Then we can discuss things as political parties. And we will teach you and tell you how political parties are run in Kenya. And how Raila Amolo Odinga has run party for the last 30 years. Wewe unaongea juu ya baba ati oh, ametengeneza kikundi mbili. Wewe hujui siasa bana. Wewe ni mtu uko na hasira. Ng'ombe ya grade wewe. Asanteni sana, Mungu awabariki.